Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Nataka kusema mzee wangu Magembe, watu wengi watakusapoti, watu wengi watakusifu kama mchungaji kwamba ni haki yako kuhama, lakini mimi nakwambia ukweli kama mtoto wako, maana umri wako ndani ya Tanzania Assemblies of God ndio umri wangu. Mimi nimezaliwa 68 na wewe 68 ndio unaokoka. Maana yake wewe unaokoka ndio umri wangu wa maisha yangu mimi kuokoka. Mimi nimezaliwa 68 mwezi wa 4 tarehe 25. Sasa wewe mwaka 1968 ndio wewe unaokoka. Yaani maana yake wewe ndio unaokoka na kufanya kazi na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Sasa mimi ninaongea huu ushauri kama mtumishi wa Mungu tu, kwa sababu kama mtoto labda unaweza ukasema hapana, lakini naongea kama ushauri. Baba yangu, umekosea sana. Umekosea sana, na sidhani kama kuna mtu atakwambia haya ninayokuambia. Sidhani, kwa sababu wengi watakusifu. Sasa hivi sisi vijana ambao ni watoto wako, wengi tumekurupuka, tumehama kwenye makanisa, tumeanzisha madini yetu, tumeanzisha ministry zetu. Asilimia kubwa ya wengi wameharibika. Siwezi kujiweka mimi huko. Wengi wameharibika. Na kama umetoka umeenda kule, huko unakoenda kwenye madhehebu ya watoto wetu, ya watoto wako, unaenda kule, hautakuwa salama. Hautakuwa salama kabisa. Umri wa miaka 55 kutumika ndani ya kanisa dhehebu moja la Tanzania Assemblies of God ni umri mkubwa sana, na ni kazi nyingi sana umefanya, na huwezi kuhama kwa sababu kwanza sababu unazozitoa yani hazina mashiko, ni sababu za kitoto sana. Naomba usinisamee kwa hili ninalosema, ni sababu za kitoto kwa sababu aliyetufundisha ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe umekaa, maana ulikuwa unatembea na masomo ya kujiepusha na imani potofu. Ulikuja hapa kanisani kwetu Amani Soweto kwa Askofu Bukuku na ukatufundisha haya haya unayozungumza kwamba hata Mungu akisema na wewe, hata Mungu akikuweka mzigo wa namna gani, hata Mungu akikutuma namna gani, kuna mambo mengi ulitufundisha. Baba, kwa sasa unavyofanya na ulivyofanya ni kwamba, kwa kifupi, siwezi kuongea maneno mengine maana yatakuwa ni mazito sana, nitaonekana nimekukosea adabu, lakini ninachokiona mimi, baba, umeharibika na unakokwenda unaenda kupotea kabisa. Na kama hakuna anayekwambia, basi mimi naona nikwambie ukweli. Hawa wote wachungaji, maaskofu na wote wanaokutia moyo, wanakuambia wewe ni mtumishi wa Mungu, songa mbele, hivyo umeamua wewe mtumikie Mungu, hawakupendi. Si hao wanaosema hivyo wanaitwa watoto wa sokoni, ambao hawana kiongozi yoyote juu yao. Ni watu ambao wameanzisha madhehebu yao na wameshindwa kuyasimamia na hawana hata ministry zao. Kwanza huko wamejaa imani potofu ambazo wewe unazipiga vita, imani za kuuza maji, kuuza mafuta, kuuza udongo, kutapeli watu, kuombea watu kwa pesa na vitu vingi, kuitesa jamii kwa imani potofu ambazo wewe mwenyewe mchungaji Magembe umekuwa kwa miaka yote, nimekufahamu miaka zaidi ya 30 kama 30 kama sikosei. Miaka hiyo ndio kufahamu, tangu miaka 30 umekuwa ukitufundisha kutokwenda kwenye imani ambazo hazieleweki. Baba, umekosea. Umekosea sana. Sasa ushauri wangu, naenda sawasawa na ushauri ule aliyoutoa Dr. Mwaura, Bishop Mwaura, ambaye ni askofu mkubwa, ni wazee waliolinda imani. Wale ni wazee ambao ni rika lako. Sikiliza ule ushauri aliosema, ule ushauri ambao ameutoa kwamba wewe tafuta wazee waliokuzidi umri ambao ukae nao, amua kurudi kwenye dhehebu lako, na kama kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambacho ni kipya kabisa, hebu kubali kijadiliwe, hebu kubali hao wazee wakichunguze. Kuna mzee kama mfano Askofu Lazaro, Emmanuel Lazaro, ambaye ndio muasisi wa kanisa la TAG, yuko hapa, hata kama bado anaumwa, lakini anatoa sauti ndogo. Ukienda kuongea naye bado atakushauri.
Mimi nakuomba mzee wangu, rudi. Na nachukua huo ushauri wa Dr. Mwaura, wa Bishop Mwaura wa Mombasa, huo ushauri alioutoa kwamba Askofu Mtokambali, Askofu Mtokambali, wewe ni shemeji yangu, wewe ni askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God, wewe ni msemaji mkubwa wa Tanzania Assemblies of God, wewe ni kijana kwa hawa wazee, wewe sio mtu mzima sana kama ni mzee. Mimi nikuombe pamoja na Askofu Mwiche baba yangu, pamoja na nani wote na viongozi kamati kuu tendaji ya Tanzania Assemblies of God, mimi niwaombe huyu mzee, maneno aliyoyaongea askofu nani mchungaji Magembe, mkiyachukulia kwa mwongozo wa kikatiba, kanuni za Assemblies of God na taratibu vile mlivyofanya na kutangaza kwamba hatujamfukuza, ameamua kuondoka mwenyewe, mtakuwa mnamuua, mtakuwa mnamuua kabisa. Mimi nakuomba Dr. Mtokambali, hebu fikirini ili upya, kaeni, muiteni kama baba, wala msifate sheria za Assemblies of God. Muiteni, mshaurini Dr. Mtokambali. Naomba msichukue taratibu za Assemblies of God au za nani mkakaa kama kamati kuu au mkaongea kama viongozi wa Assemblies of God, mkafanya kama mlivyofanya alivyofanya Muhiche. Askofu Muhiche alivyofanya kama makamu wa askofu na kutoa taarifa zile kwamba hawakumfukuza na nini. Kwa kweli ni taarifa nzuri, zimekaa vizuri na ukiziangalia ziko vizuri, lakini mimi nasema hizo hapana. Huyu mzee kwa muda aliokaa ndani ya kanisa la Assemblies of God na jinsi tunavyomfahamu, alikuwa anaitetea imani na kulinda watu wasiingie kwenye imani potofu, na mimi nikiwa mmojawapo mpaka leo natumia mafundisho yake. Ningekuomba askofu wangu, hebu msichukulie kwa njia hiyo, chukulieni kwa njia nyingine, tafuteni busara na hekima nyingine, mkijua kwamba huyu mzee kwa sasa umri aliyofikia na mahali alipofika ameharibika, na huko anakoenda anaenda kuharibika zaidi. Nitakupa mifano miwili au mitatu, Dr. Mtokambali, uangalie sisi wa Pentekoste, uangalie ufananishe na kanisa la KKT la Lutheran. Nitatoa mfano wa Lutheran. Kanisa la Lutheran ambayo ni KKT, kuna jambo moja wamefanya la busara sana ambalo mimi ninaliona ni la maana. Kuna mzee mmoja ni mchungaji mzuri sana wa kanisa la KKT. Huyu mchungaji alikwenda Ujerumani. Alipofika kule Ujerumani amefanya kazi kubwa, ameshirikiana na wafadhili mbalimbali, ndio akajenga hii hoteli kubwa iko hapa Moshi inaitwa Uhuru Hostel. Yeye ni maono yake. Hata ukichunguza na mambo ya KCMC anahusika. Na mambo ya KCMC anahusika. Hii historia ninaifahamu kwa sababu babangu mkubwa mimi mzee Erasto Kweka alikuwa askofu wa kanda ya kaskazini wa Lutheran. Aliwahi kuwa wakati huo kanda ilikuwa inaitwa Tanga, sijui Kilimanjaro na Arusha yote, yeye ndo alikuwa askofu. Ambaye ni marehemu sasa hivi Dr. Erasto Kweka, ambaye ni babangu mkubwa. Nataka kukwambia hivi, huyu mchungaji akiwa Ujerumani anakuja Tanzania, alifanikiwa kushirikiana na kanisa la KKT pamoja na wafadhili wakajenga Uhuru Hostel. Ile hoteli unayoiona hapa Uhuru Hostel ni hoteli kubwa, sasa hivi inalala watu wengi sana. Lakini ukimwangalia yule mchungaji alipata tatizo. Naomba nisistamke, ningeweza kusema alikuwa kichaa, lakini siwezi kuthibitisha, ila alipata tatizo la kiakili. Labda nizungumze hivyo. Alipata tatizo la kiakili. Na mpaka leo yule mzee ukikutana naye, yule mchungaji anaongea Kijerumani tu. Ana uwezo wa kwenda hata kilomita 10 na mguu. Ni mtu ambaye kama ingekuwa ni makanisa yetu haya ya Kipentekoste tungesema tu sasa wangemtelekeza. Lakini angalia KKT walichokifanya. Niwape ushuhuda huu. Walichokifanya mpaka leo ukienda pale KKT utamkuta mzee mmoja amekaa kwenye kiti au yuko chumba chake, amepewa chumba pale kwenye ile hoteli, anakaa, anakula, anatunzwa, anapewa matibabu, anapewa kila kitu.
Lakini ukimwangalia mpaka ujue ni huyu mzee amechanganyikiwa kiakili, utakuja kugundua tu kwa sababu haongei Kiswahili. Muda wote ni Kijerumani, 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 Kijerumani. Sasa wengine tunasemaga tu kwamba, japo sio neno zuri, naomba mniwie radhi, tunasemaga kwamba labda ni mapepo ya Kijerumani au nini whatever. Sasa tunasemaga tu hivyo, lakini hatuna uhakika. Lakini ukimwangalia anavyoongea ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Ninachotaka kusema ni hiki: kanisa la KKKT Lutheran imemchukua yule mzee, yule mchungaji, inamlea mpaka leo na inamtunza mpaka leo. Mimi ningesema hivi, na wengine wengi wengi na Lutherani na makanisa ya Katoliki, ambao ndio tunaita makanisa ya dini. Lakini ningetaka niseme kanisa la Tanzania Assemblies of God, mzee huyu anakokwenda anakwenda kuchanganyikiwa. Na mkijua kwamba amemtumikia Mungu vizuri na amekuwa mtu mwaminifu na ametufundisha kuilinda imani, na mimi nakubaliana naye. Sasa wazo langu na ushauri wangu, Dr. Mtokambali, naomba msimchukulie huyu mzee kwamba kwanza msimchukulie kisheria za TAG, msichukue hivyo. Wala msimchukulie kama mtu ambaye yuko timamu kabisa. Hapana. Naomba mchukulieni kama mtumishi aliyetumika na Assemblies of God kwa muda wote, lakini sasa ameharibika. Anakoenda anakwenda kuchanganyikiwa. Naomba mumchukulie hivyo, andaeni mikakati ya kumkumbatia huyu mzee hata kama anamaliza uzee wake. Maana huwezi kuniambia sasa hivi umri alionao ndio wa kusema kwamba Mungu ameweka huduma ndani yangu, kwa hiyo sitaki kusikiliza mtu yoyote, sijui nimebeba nini, nimepewa kitu kizima cha kanisa limekufa, sijui nini. Kanisa halifi, nyie mnajua. Hayo ni maneno ya mtu aliyechanganyikiwa. Mchungaji Magembe, naomba usinisamee kwa hili. Mimi nasema ukweli kwa sababu hakuna kanisa linalokufa. Kanisa liko mara tatu. Kuna kanisa mtu binafsi akishamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, Kristo anaingia ndani yake, anafanya makao ndani yake, anakuwa hekalu la Mungu au nyumba ya Mungu. Kwa lugha nzuri anaitwa ni kanisa akiwa mtu mmoja. Kundi la pili, kanisa la pili ni kundi la watu. Wanapokusanyika watu ambao wamemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, au watu wawe watano, wawe 10, wawe watatu, Bwana yuko katikati yao, wawe 100, wawe milioni. Wale watu wanapokusanyika kwa imani moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, roho mmoja, hao wote wanaitwa ni kanisa la Mungu. Huwezi kuita ni makanisa ya Mungu. Kwa kama ni kanisa la Mungu, maana yake ule ni mwili wa Kristo, maana Kristo anakaa ndani yao. Lakini tuache hilo. La tatu, jengo linapojengwa linawekwa wakfu. Ni jengo la kawaida ambalo halitaenda mbinguni, la matofali, la mawe, la udongo, lakini ni jengo kama hema, kama mwavuli. Watu wanapoweka msalaba pale juu, alama ya msalaba, au wametundika msalaba pale, au wameweka alama yoyote ya kuchora yoyote ya msalaba, ile ni kumaanisha ni kwamba sio lile jengo ndio kanisa. Maana yake wanaoingia ndani ni kanisa. Maana Kristo yuko ndani yao na wao wako ndani ya Kristo, wote wanaingia ndani ya lile jengo. Lile jengo tunaliita ni kanisa kwa sababu ya ule msalaba, tukiwa na maana kwamba hawa walioingia ndani ya hili jengo yupo aliyewafia, yupo aliyewafia. Sasa kama kuna aliyewafia, ndio unaweka ile alama ya msalaba, ikiwa na maana hawa watu Yesu Kristo amewafia. Kama Yesu Kristo amewafia, ndio maana wanaweka alama ya msalaba. Sasa haya majengo yanaweza kufa, madhehebu yanaweza kufa, lakini kanisa kama kanisa haliwezi kufa. Kwa unapong'ang'ania na kurudia, Mungu ameniambia kanisa limekufa, Mungu ameniambia kanisa limekufa, sio Mungu aliye hai. Ndio maana mimi nasema umechanganyikiwa baba yangu, unakoenda siko. Kanisa halifi na halitakaa life. Labda ungeniambia wewe unakufa kimwili au unakufa kiroho, maana ukimwacha Mungu wakati mwingine kama ulivyotufundisha we mwenyewe nani mchungaji Magembe ulitufundisha hapa Amani, ukatuambia kwamba unaweza ukaota ndoto kwamba mtu fulani amekufa, kumbe ni we mwenyewe unaendelea kufa. Mungu anaweza akasema na wewe mambo ya watu wengine, kumbe anazungumza na wewe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa mafumbo. Mzee wangu, mimi nikuombe haya mambo, tumia hekima, tumia busara, onana na mtoka mbali, ni kijana wako, Onana na kina Muhiche, onana na hao wengine, waambie hii barua nimeandika ya kujiondoa, nimeiandika kwa kukurupuka, naomba mnisamee, niambieni Mungu amenipa 1, 2, 3. Kama vile ulikuwa unanifundisha mimi Amani, mimi umenifundisha hapa kwenye kanisa la Amani tulikualika, ulitumia jukwaa langu mimi, ukatumia vyombo vyangu, ukawa unahubiri kwenye mkutano pale uwanja wa mawazo Amani. Kwa hiyo ulikuwa unatumia vyombo vyangu mimi, ulikuwa unatumia na hata nikakupa na meza, na kijana wako alikuwa anauza vitabu vyako, sijui ni kijana wako au ni mtu wako, akawa anauza vitabu vyako. Lakini ninachotaka kusema hapa baba, ninachotaka kusema hapa, wewe mwenyewe ulinifundisha na ukaniambia unapoota ndoto, unapopata maono, unapopata huduma. Maana mimi nilikwambia uwazi kwamba baba, mimi nimeamua kuondoka Assemblies of God. Na kilichoniondoa Tanzania Assemblies of God, moja ni kwa sababu tu katiba ya Assemblies of God inasema ukishakuwa mchungaji au mtumishi huruhusiwi kujihusisha na siasa. Hilo nilikwambia. Na mimi Yesu amenikuta nikiwa ndani ya siasa, nikiwa katibu wa tawi wa CCM kule Soweto. Kwa sasa nikamuuliza Askofu Emmanuel Lazaro, vipi niendelee? Akaniambia wewe endelea, huwezi kuacha kazi yako unaofanya, japo ilikuwa ni ya kujitolea. Kama unafanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi, wewe endelea. Hatuwezi, maana hiyo sio dhambi. Kwa hiyo mimi nikaendelea mpaka Mungu alipoweka huduma ndani yangu sasa kuwa mchungaji. Nikasoma katiba ya TAG inasema huwezi, ukishakuwa mchungaji au ndani ya zile huduma tano, huwezi kujihusisha na siasa. Wachungaji wote wanakatazwa. Hilo ndio lilinifanya nitoke, kwa sababu siwezi kubadilisha katiba mwenyewe na siwezi kujenga hoja, maana ndani ya kanisa la TAG wapo wasomi, wako wasomi wengi. Profesa mkubwa kama wakina Mwakimage. Mwakimage baba yangu yule alishafika mahali anataka kuhama TAG, lakini sababu za kuhama TAG akawa hana, alizokuwa anaongea zilikuwa ni za kitoto tu, lakini alichallenjiwa na watu na akatoa na kitabu, yani dalili zote zikaonekana. Sasa hivi amerudi, ametulia, yuko anaendelea kula bata. Tuna mchungaji mwingine ambaye ni Dr. Christian Kiwia, unamfahamu sana, waasisi wa Tanzania Assemblies of God, wakina Dr. Christian Kiwia. Alihama na akaanzisha dhehebu lake linaita Teo, na grupu la watu wengi na wachungaji zaidi ya 100 walimfuata. Lakini wachungaji wote waliomfuata, mimi sikumfuata, na alikuwa ananichukua mimi tunaenda kufanya mikutano kule kwao huko Odimoshi. Na mimi namfahamu kama baba yetu na kama mtu wa kwanza kuwa na gari ndani ya Upentekoste. Alikuwa na Bedford fulani ambao linawashiwa huku mbele miaka hiyo ya nyuma, anatutoa hapa anatupeleka kwenye mikutano ya Hariel kule nani kule Arusha. Wakati huo Askofu Emmanuel Lazaro ana kipikipiki kidogo kinaitwa 90. Kulikuwa na 110 alafu kulikuwa na 90 na kuna 50. Kwa hiyo yeye alikuwa na 90. Yani huyo ndio askofu mkuu wa Assemblies of God miaka hiyo. Yule bwana ameamua kuhama, Dr. Kiwia akahama Assemblies, leo amerudi amenyenyekea na sasa hivi yuko na anaendelea kula bata. Ukiangalia hoja za Dr. Kiwia za kuhama Assemblies of God zilikuwa ni hoja ambazo unaona kama zina nguvu, zina mashiko kidogo, kwamba amekuja ametoka Marekani amefika, hajapewa kitambulisho cha kuonyesha kwamba yeye ni sijui ni askofu ni nani ni nani ni mwinjilisti wa kitaifa na nini na nini kama alivyokuwa mwanzo na mambo mengine mengi nisiseme. Lakini mwisho wa yote, wale wote waliomfuata Dr. Kiwia leo, wengine ni wavuta bangi, wengine ni walevi, wengine wote wameacha na wokovu kabisa. Lakini Kiwia na baadhi ya watu wachache pamoja na mtoto wake mwingine anaitwa Julius Kiwia, wao wameendelea na Yesu, na yeye mwenyewe ameamua kurudi Assemblies, na kuna wengine wamerudi, lakini hawezi kurudisha wale wote waliopotea. Na wewe kuna watu wamekufuata, watakufuata ni waumini, kuanzia mtoto wako wameenda kwenye dini yake. Nataka nikwambie hivi, huko unakoenda utaenda kupotea na wengi utawapotosha. We mwenyewe ulikuwa unanifundisha kwamba shetani alipoasi mbinguni hakuasi peke yake, aliasi na theluthi ya malaika. Dr. Magembe, wewe ndio umenifundisha hayo. Sasa na wewe unapoondoka, hata kama unaondoka kwa uzuri, hata kama huna shida na mtu, lakini angalia wanaokufuata, angalia waumini. Kanisa linaanza kugawanyika pale, Kwenye majumba sita. Huyu anaenda kule, waumini wengine wanakuona ni wa maana, wanaona una uamuzi mwingine. Wengine wameanza kulitukana kanisa la Tanzania Assemblies of God, wanamtukana askofu mkuu, wanatukana makamu wa askofu Muhiche, wanamtukana. Yote haya matusi na dharau zote zinazopelekwa Tanzania Assemblies of God, baba, ni kwa ajili yako. Lakini kwa umri ulionao na kwa miaka ambayo umelitumikia kanisa la Assemblies of God, huwezi kufanya hayo unayoyataka. Mimi naomba hekima itumike, na bado nafasi ipo, na ninaomba Dr. Mtokambali na kanisa lote la Tanzania Assemblies of God tumuombee mzee wetu huyu, tumuombee awe vizuri. Pointi ya mwisho iliyonifanya mimi nihame Assemblies of God mimi ni kwa sababu Tanzania Assemblies of God hawakubali mwanamke yoyote kuwa mchungaji mbarikiwa ndani ya kanisa la Assemblies of God. Hawa wachungaji wote unaowaona wote ambao ni wanawake, ile tunasema ni kudanganya tu, ni udanganyifu, wanadanganya tu, wewe ni mchungaji mchungaji. Lakini kuna mwanamke mmoja amefanya vizuri sana, anaitwa mchungaji Lucy, yuko Kimara. Yule mchungaji Lucy yuko Kimara, yeye amehakikisha mme wake amesoma Bible school, amemaliza, amekuwa mchungaji msimikwa. Kwa hiyo yale mambo yote ambayo haruhusiwi yeye kuyafanya anayafanya mme wake, na unaona kanisa linaenda vizuri, eh? Lakini hao wengine wote unaona wanainuka wanawake, oh nini, sisi ni wachungaji wa Assemblies of God, hawatambuliki, hawaruhusiwi kufanya mambo mengi ndani ya kanisa. Na sina maana kwetu wanaruhusiwa kufanya, lakini hayo pia yakawa sababu ya mimi kuhama Assemblies of God. Na hayo mawili yote, kujihusisha na siasa kwa watumishi na hii mambo ya wanawake, hayajabadilishwa na ni ngumu kuyabadilisha ndani ya Assemblies of God. Kwa hiyo hayo ndio yalinifanya nihame. Lakini kiimani, mienendo, kulinda imani, kila kitu. Mimi ukija ukisoma katiba yetu, miongozo yetu na kanuni zetu, yani hazina tofauti na Assemblies of God, zaidi tu ni lile jina na namna ya kunyanyasana viongozi, ile kuoneana oneana tu basi, kwamba mtu akishapata ka uongozi anakuwa kamungu mtu. Baba, nakuomba na ninaomba kanisa la Tanzania Assemblies of God, hekima itumike, busara itumike. Huyu mzee aangaliwe namna anaweza kutulia. Sio lazima arudi kuwa mchungaji, hapana, lakini atengenezewe mazingira ambayo atahubiri, azunguke nchi nzima hii. Kama ni kufundisha kile ambacho Mungu amempa, afundishe ndani ya makanisa haya ya Assemblies of God na makanisa mengine, apewe uhuru, lakini aelekezwe kwamba kile ambacho Mungu amempa akiweke wazi kwa viongozi wakuu wa Tanzania Assemblies of God, wakichambue, maana wako wazee na watu wenye kujua kuchambua mambo ya kiroho. Mimi kuna wakati Mungu alinipa mambo makubwa sana, lakini kama nisingetumia wazee, ungekuta leo mimi sio mtumishi. Kwa sababu niliona kwamba wote ni takataka, mimi tu Mungu ananitumia. Umri ulionao baba, hayo uliyoyasema na hoja ulizonazo ni zile ulikuwa unatuambia wewe kwamba ni hoja za kitoto. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasema ni hoja za kitoto. Na shangaa sasa umekuja na hoja za kitoto eti za kuhama Assemblies of God. Naomba Mungu akusaidie baba yangu na kuheshimu sana. Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Mimi nimezungumza ukweli, fateni ushauri wa Dr. Mwaura. Baba Askofu Mtokambali, Askofu Muhiche na kamati yako tendaji yote, naomba hili mlichukue na mumlinde huyu mzee kama mtu aliyeharibika ambaye anahitaji kusaidiwa asije akaharibika zaidi. Mungu awabariki. Naitwa Pius Erasto Ikongo, askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Acts of God. Mbarikiwe sana.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.